Unajua kwa nini watu wengi huwa wanakosa baraka kwenye mambo ya kawaida kabisa ya Mungu? Ni kwa sababu Mungu huwa anatumia ishara za nje, vitu vya kawaida tu vya nje, lakini ndani ya hivyo vitu kuna neema imejificha ndani yake. Kwa mfano, yule jemedari wa Syria Naaman, ambaye alienda kwa nabii Elisha kwenda kuponywa ukoma wake, aliambiwa nenda kajichovye katika mto Yordani. Sasa akaanza kujipa maswali, ameenda na vitu vyake, unaona, ameenda na cheo chake, ameenda sio na nini. Sasa hakujua kwamba kwenye yale maji ya Yordani kuna neema ya Mungu ipo kwenye yale maji. Lakini kilichokuwa kinaonekana ni maji ya kawaida tu, unaona? Ndicho kilichopo sasa. Sisi watu tunaonaga vitu, tunaona ni maji tu, hii ni rosari tu, huu ni mshipi tu, lakini neema iliyopo kwenye kile kitu bahati mbaya sana haionekani kwa macho. Sasa hiyo kitendo cha kutokuonekana kwa macho inatufanya sasa tuwe na dharau sasa na vitu vya Mungu. Kitendo cha kudharau vitu vya Mungu sasa ndio inatufanya tunakosa neema na baraka. Kwa hiyo ndugu yangu, yani hivi vitu vidogo vya kawaida hivi ambavyo unaviona hivi, Mungu yupo huko. Rosari hii hii unayoiona, Mungu yupo huko huko. Kuna neema iliyopo pale. Hizi sakramenti unaambiwa nenda kaungame, nenda kwa padri kaungame. Hutaki kwenda, jishushe, ingia kwenye maji. Ni maji ya kawaida tu. Nenda katakase ukoma wako, nenda tu. Kuna kitu gani kinakupungulia? Kwa hiyo walio wengi sana tunavidharau hivi vitu vya kawaida ambavyo vinaonekana. Naamani amedharau, alikuwa anadharau yale maji, lakini alipoingia kwenye maji yale hakujua kwamba kwenye yale maji kuna neema ya Mungu. Na wewe hivyo hivyo, acha nenda hata kanisani ukienda, acha cheo chako nyumbani, nenda na unyenyekevu wako, nenda kama mdhambi, jishushe, katoe sadaka kama wenzako, piga magoti kama wenzako, cheo acha huko. Hivi sasa ndio vitatufanya tukose baraka. Kwa hiyo ndugu yangu, tuna ukoma mwingi sana wa dhambi zetu. Nenda kwenye hivi vitu vya kawaida, ishara hizi za kawaida, ukachovye, utoke kwenye dhambi zako, utakaswe. Lakini pia ukoma ulikuwa unafanya watu watengwe na jamii. Angalia pia usitumie mdomo wako kuwafanya watu watengwe na jamii, kuwapakazia, kuwasingizia, kuongea mabaya juu yao, utawafanya watengwe, wakae kama wakoma. Kwa hiyo mdomo wako usitumike kama kitu cha kuambukiza ukoma kwa watu, kuwafanya watu wasipendwe na jamii. Nakutakia siku njema, baraka tele. Bye bye.